Naam, tuangazie sasa taarifa ambayo inahusiana na shirikisho la soka nchini FKF ambayo imedokeza kwamba mikakati imewekwa kurejesha tena uhusiano kati ya ligi kuu na Supersport. Haya yanajiri wakati ambapo kampuni hiyo ya Supersport ilikatiza uhusiano wake na ligi kuu baada ya KPL kuvunja mkataba iliyowekwa. Aidha, FKF waliandaa vikao kadhaa na wenyekiti wa vilabu vya ligi kuu humu nchini na kamati kuu ya shirikisho la soka pamoja na wasimamizi wa ligi kuu katika mikakati ya kutafuta suluhu ya kudumu. Kutokana na kikao hiki, ile kesi iliyokuwepo kati ya FKF dhidi ya mwenyekiti wa Mathare United Bob Munro, mwenyekiti wa KPL Ambrose Rachier na afisa mkuu mtendaji wa KPL Jack Oguda imefutiliwa mbali.
Sisi hatulaumu FKF. Uamuzi ulitolewa na SDT, na sisi kama agents ya FKF tumeanzisha shughuli rasmi ya league inaendelea. Tuko kwa round 4, tunaelekea round 5. Barua ya Supersport inatoa sababu, wao wenyewe ndio wanatoa sababu, sisi hatujatoa hizo sababu. Sababu zimetolewa na Supersport, na jambo la kwanza wanasema wanalaumu SDT ruling. Tena wameandika kinagandaga, nafikiri mmesoma.